Hapana baba, tulikubaliana vizuri ukasema mtafika bwana. Sasa kwenye hafla vipi wakati hii ndo harusi yenyewe? Ah. Lakini baba, mnapofanya mnakosea. Mngesema tangia mwanzo basi hamtaki kushirikiana na mimi katika hili. Hii ndio ndoa. Hiyo ni sherehe. Kwa hiyo mlipaswa nyinyi kama wazazi wangu mwepo hapa muone nikisaini na kupewa cheti changu nikiwa kama mwanandoa tayari. Sawa. Sawa, tutaonana huko nyumbani.
Rickson, naomba usaini hapa. Tinga, naomba usaini hapa. Hongereni kwa kufanya maamuzi ya kufunga ndoa.
Tunashukuru sana. Asante sana, na sisi tumeamua kufuata nyayo zenu.
Ni kweli, ni lazima mkalijenge taifa na kuongeza rasilimali watu.
Jamani, mimi sina mengi ya kuongea. Ndugu zangu, nashukuru kwa siku hii ya leo kwa ajili ya watoto wetu. Kingine ninachotaka kusema wanangu, Riki, ndoa haijaribiwi hata siku moja, ndoa haijaribiwi. Bora mmeamua kulifanya jambo hili la heri, basi tumshukuru Mwenyezi Mungu mwende hivyo. Kwa hiyo naomba wanangu, mwende mkakae, mtulie, msikilizane. Baya lenu zuri lenu. Mimi nadhani sina mengi ya kusema jamani. Mimi nadhani nimwache mama Tinga naye labda ana mengi ya kuongea naye. Karibu Mama Tinga. Asante. Karibu sana.
Tinga mwanangu na mkwe wangu hapo. Jamani, na sisi tumefurahi sana kwa hii hatua ambayo mmefikia. Hata kama baba yenu hayupo, lakini amepiga simu, amefurahi sana na ametoa baraka zote. Kwa hiyo amesema yuko pamoja na sisi, tuendelee tu bila matatizo yoyote. Pia sina mengi ya kuongea sana, lakini ndoa sio ulemavu. Mmeshaamua kuwa pamoja, ni mshikamane mpaka mwisho wenu wa maisha yenu. Sio leo mko pamoja, kesho mmegombana kidogo, mara oh, mimi natoka, sio mara nimeenda kwa huyu, mara nimeenda kwa huyu. Hapana. Mmeshafunga ndoa, hapo ni pingu ya maisha mpaka Mungu atakapoamua kuwatenganisha. Lakini vinginevyo hamruhusiwi tena kuachana. Nimefurahi sana, nawatakia maisha mema ya ndoa. Asante mama.
Asante mama.
Karibu baba.
Mimi nimefurahi sana wanangu kwa tendo la leo. Na mmefanya kitu kizuri sana cha maisha. Ni matarajio yangu kwamba na nyinyi mje mfikie kama sisi katika ndoa yenu. Alafu tunatarajia na nyinyi tupate wajukuu ambao watafanya tendo kama hili. Ndio ndoa. Tunatarajia wajukuu. Na usione watu wana ndoa na wako barabara wanafurahi, lakini mgongano upo, lakini hamwezi kutangaza, yanaishia ndani tena chumbani. Kutoka hapa mko safi. Hii ndio ndoa. Kwa hiyo nawatakia kila la heri katika maisha, muwe na maisha marefu, pate wajukuu wengi. Sawa wanangu?
Shukuru sana mzee.
Hili ndio hilo nalowatakia wanangu. Jambo zuri sana mmefanya leo.
Asante sana.
Shukuru sana.
Shukuru sana wazazi wangu kwa kuja, mama mkwe wangu na baba mkwe wangu na mama yangu mzazi hapa. Nashukuru japo baba yupo, lakini najisikia faraja, naona kama yupo pamoja nasi. Pia nashukuru marafiki kwa kuweza kuja kujumuika na sisi. Namshukuru pia Sam, naona nataka naye ashukuriwe. Asante, tunashukuru jamani, tunashukuru sana. Nimefurahi sana.
Mi sina mengi jamani, zaidi ya kushukuru kwa yote ambayo mmenifanyia, zaidi zaidi furaha nilokuwa nayo, najua si mchezo, nimejipatia jiko, so nishakuwa baba mwenye nyumba sasa rasmi. Cha kusema ni kwamba nawapenda sana wazazi wangu, asanteni sana kwa kunizaa. Nashukuru sana upande wa baba na mama Tinga kwa sababu ya nyinyi leo hii nisingekuwa nafanya jambo kama hili la mtoto wenu. Kwa hiyo nimefarijika sana. Wanaweza kusema msaada na nguvu na maneno yenu mazuri mliotupa tutayatumia vyema katika maisha yetu, na ndio itakuwa nguzo ya mwongozo katika maisha yetu yote ya ndoa. Kwa hiyo ningependa wote tusimame ili tuweze kugonga cheers, ishara ya upendo. Zetu. Okay, so 1, 2, 3 and long live.
Nataka big big wedding, harusi kubwa, marafiki zangu, yani watu wajae.
Sikiza Tinga, mke wangu, eh? As long as hapa tuko na watu wetu muhimu katika maisha yetu, familia yako ipo, familia yangu ipo. That's all you need. Haya mambo ya kufanya masherehe makubwa sometimes hayana mpango. Ushaona? Sisi wasomi, wewe umesoma, mimi nimesoma. Tunafanya sherehe ndogo ya watu wachache, watu muhimu katika maisha yetu. As long as kila mtu anajua mimi na wewe ni mke na mume, basi. Hii pete mke wangu nimevaa, I'm your husband. That's all you want. Au mengine sherehe tutafanya sherehe, tutasherehekea wenyewe. Tutakaa nyumbani kwetu, tutafanya sherehe anytime. Sawa? Kweli, umefurahi?
It's okay.
For real?
Sawa.
It's okay. Be happy, check baby.
Smile, please.
Let's go back.
Rick. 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 Ricky. Amka, si nilikwambia leo nina appointment ya hospitali asubuhi. Nini saa 12 saa hizi imefika.
Tinga, una tatizo gani mke wangu? Eh?
Clinic, jana usiku nilikwambia usiku.
Appointment ya kwako au ya kwangu? Usiamshane bwana.
Rick bwana, acha masiala. Wewe ndio kila siku unanipelekaga clinic, sasa nitaendaje?
Tinga, tuheshimiane tafadhali basi. Naomba niache nilale. Sawa?
Amka jamani Rick, ujiandae, tutachelewa.
Kama unataka kuwahi, naenda panda daladala. Kama utanisubiri nisubiri niamke, tutaenda wote.
Hivi Rick mume wangu na nani kweli? Mimi nitawezaje kugombana na daladala na hali nilokuwa nayo?
Mchana mchana wewe. Mimi najua unaniamsha unaniambia chai tayari, kumbe unaniamsha kukupeleka hospitali. Wewe vipi bwana?
Hivi Rick mwangu, mbona siku hizi unapenda sana visababu vidogo vidogo?
Unajua unazidi kudeka sana. Wewe mwanamke unajiendekeza, ina maana umeshindwa kuamka na kwenda kliniki peke yako, eh? Mpaka unisumbue mimi.
Yaani natamani hata kujua nini kimekufanya ubadilike hivyo mume wangu. Hivi yako pale mapenzi yetu ya sweetie, honey, darling. Mbona mapenzi hayo yote yameisha Rick?
Na mapenzi yalisha expire zamani. Long time ago. Wewe sasa hivi ni mwanamke kukaa ndani tunakuangalia familia, eh? Isitoshe wewe una kazi wewe. So
Kwa sababu nina kazi, that's why siku hizi no sweetie, no honey, no whatever. Kwa sababu nina kazi na nina kila kitu. Rick, mimi ni mkeo. I need your attention. That's all I want. Kwanza nimenotice Rick, siku hizi hata pete ya ndoa huvai. Pete iko wapi?
inapotea.
Simple like that. Ni nini kimekupata mume wangu? Situongee kama kuna tatizo jamani.
Sikia nikwambie. Kama ni swala la kwenda zako kliniki, wewe unaweza kwenda mwenyewe. Huu muda ambao napoteza kuzungumza na wewe, kudiscuss vitu ambavyo havina msingi kwangu, ni bora ningeenda kutengeneza chai ambayo mke wangu mwenyewe umeshindwa kunitengenezea. Ama mambo yako ya clinic utasolve mwenyewe. Hello. What's up, my love? Come kiss me. Yani kama mimi ningekuwa na uwezo, ningekuhamisha katika ulimwengu huu tuende tukaishi sehemu yetu peke yetu.
Nishakukorofisha huko nyumbani kwako. Umeamua kuja asubuhi asubuhi kuja kwangu mimi kutafuta faraja, si ndio? Au kuna mtu?
Unajua tatizo lako huwa unaninukuu vibaya siku zote. Wewe ndio burudisho la moyo wangu. Alafu isitoshe nikaona leo weekend, eh? Kwani nisiende ku spend time yangu na mtu nimpendaye, mtu ambaye ananifanya mimi nijisikie mwanaume bora katika ulimwengu huu.
Haya. Utakunywa nini? Maji, chai, juice au utakula kabisa?
Unajua unaniuliza maswali ya dimu sana, vitu kama hivyo mimi kwangu siulizwi.
Bwana acha bwana, hebu sema.
Wewe kwa sababu natoka jua kali, mimi naomba maji tu.
Maji.
Ya, kama unakunywa wewe. Asante.
Sasa na hiyo ofisi mpya.
Well, si nikwambia naanza kazi Jumatatu. Yaani thanks God nimeondoka katika ile ofisi. Ofisi ina majungu sana, fitna nini, yani ushenzi mtupu, watu wanaongeongea tu, wanafuatilia maisha ya watu.
Majungu.
Yeah.
Majungu mara yako leo kithiri ndio makuponza.
Unasemaje?
Umalaya yako ndio inakusababishia yote hayo.
Kwa hiyo mimi malaya.
Sasa uongo.
Mara ngapi nishakwambia kwamba mimi sio malaya na wewe unalijua hilo.
Sikiliza.
No, naomba tuachane tuna hizo story kwa sababu tuachane na hizo story kwa sababu tukizungumzia masuala tutaharibu siku yetu yote.
Sikiliza. Okay, basi.
Mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kustarehe na wewe mpenzi wangu. Wewe naomba achana na mambo.
Ila Liki, sikiliza mpenzi wangu, Sasa hivi umeshakuwa mtu mzima. Natarajia kwa baba mkeo nyumbani anakusubiri, ana mimba. Karibuni atajifungua. Mimi nina mimba ya mwezi mmoja na nusu.
Na wote sisi tunakutegemea wewe. Kwa hiyo huko unapoenda ofisi mpya, hebu jaribu kujiheshimu tena.
Nakusikia.
Ndio ujue hivyo. Na mimi hapa nadaiwa. Kodi imebaki miezi mitatu tu.
Mara ngapi nimekuambia kama kitu kiko ndani ya wazo wangu nitakusaidia?
Na kuhusu ujenzi.
Soon, very soon. Very soon tutajenga, au sikwambie. Tuzungumze haya. Unajua siku ya tatu leo mimi na tujakutana. Naam.
Unapenda mwenyewe. Haya, leo unataka kujenga nini?
Leo wow, bado Faza yuko busy kwenye kuumba ubongo. Ndio chumbani basi.
Rick, mimi natoka naenda kanisani.
Wewe nenda tu.
Ila usinisubiri sana maanake nitachelewa kurudi kwa sababu leo kuna sikukuu ya mavuno.
Haina shida, wewe nenda tu. Lakini huyo Mungu wako huyo, Mungu wa ajabu sana. Kwa sababu haiwezekani hata siku moja ukamwacha mume wako yuko nyumbani ana njaa, wewe ukaenda kanisani.
Rick, hivi mbona siku hizi unapenda sana mama? Kwa sababu Rick, ni mara ngapi nakutengea chakula pale mezani na nakikuta kiko kama kilivyo hata kijaliwa mpaka namwaga chakula.
Kwa maana kusema hivyo ni kwamba sasa hivi utakuwa unipikii mimi, si ndio? Basi isiwe tabu, mimi nitatafuta mpishi wangu.
Sijasema hivyo kwa ubaya mume wangu. Nimesema tu siku hizi unaachaga chakula. Lakini pia ukileta mtu wa kukusaidia itakuwa vizuri kwa sababu unaona hali yangu mimi siwezi.
Mimi nitaleta house girl kwa ajili yangu tu mwenyewe, mimi kama mimi.
Kwa mimi hata nifanyia kazi zangu.
Nitatafuta house girl wangu tu awe ananihudumia mimi, ananipikia mimi basi.
Whatever bwana, fanya utakavyoamua.
Wewe nenda. Nenda mwana kwenda. Shit.
Mambo Rose.
Shwari, vipi?
Safi.
Karibu dada.
Asante.
Pita ukae.
Asante. Mambo.
Niambie.
Poa.
Naona umekuja kumwona baba watoto.
Yupo?
Yupo, ila yupo kwenye kikao. Subiria kama dakika 5 hivi atakuwa anatoka.
Naona umechapa kazi. Amependa huduma zako nini au uliomba naye muda kwa muda wako kazi?
Shoga yangu, hajapenda huduma wala nini. Hii kazi hapa nimejitafutia mwenyewe. Sema nilivyokuja hapa nikakutana naye. Basi najionea kero mie mpaka basi.
Lakini wewe usijali, kula mzigo. Akikuletea feko feko yoyote niite nije kumwashia moto. Maana nijua kwani anijua.
Oh. Naomba nisubiri tafadhali.
Mambo mengine.
Mambo shwari, mimi nakupenda shoga yangu, umeng'aa, umependeza, ng'ari ng'ari. Unakula mayai tu kila siku.
Shoga yangu. Hamna, sio mambo sio mabaya sana lakini tunashukuru Mungu. Kwa kweli.
Chezea nendo.
Sitaki kusema.
Unaweza kwenda. Endelea na kazi.
Hey baby.
Hello.
What's up? Niambie.
Poa, pole na kazi.
Thank you. Thank you so much.
Na mume wangu mwaka huu atakukoma.
Kwani?
Ofisi kubwa ina wanawake wengi afu wote wazuri.
Mambo ya vijana mimi nimeshaacha bwana. Sasa hivi umri wangu naangalia sana kwenye kazi na maisha yangu. Unajua na watoto kama hao. So, haya mambo hapana si.
Nafurahi baby kama unalijua hilo. Mimi nimekuja nahitaji kwenda hospitali kumuona daktari na appointment naye saa 6 mchana.
Oh, kuhusu ile ultrasound, eh?
Yeah.
Okay. Yeah. Well then. So I guess it's enough. You take care of yourself.
Sijali baby. So utakuja jioni nyumbani.
Ah, inategemea. Kazi zangu bado. Leo na siku ndefu kidogo. Kama nikiweza nitapita.
Baby, basi tutawasiliana kwenye simu.
Ah, sawa.
Bye.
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 Pale ofisini sitaki kuona wanawake wanakuja pale.
Usijali. Kwanza mimi nakuheshimu sana mke wangu. Uzuri ni kwamba mimi katika maisha yangu wanafanya chaguo. Na chaguo la moyo wangu ni wewe. Sawa? Kwa hiyo sikuja mwanamke yoyote zaidi yako.
Pale nataka nimuone mamako tu au vimeo wako sitaki kuona pale. Vinginevyo nitamwaga mchuzi.
Hakuna mwanamke yote ambaye anaweza kuja ofisini pale. Sio ofisini tu, hata nyumbani kwangu. Uko peke yako. Sawa, nendo mpenzi. Sorry, ulimi umeteleza. Ni yangu niseme Devota my love.
Unaniita mimi majina ya wanawake zako?
No, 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 no. Sijakuchanganya.
Nendo ni nani?
Si kama nimekuita majina ya wanawake zangu. Nendo ni dada yangu. Alafu isitoshe mnafanana kweli macho, midomo, ndio maana nikajikuta nakuita Nendo.
Yaani niogopa nifikiri. Nilikuwa sina hata amani. Anyway, I can't wait to be Mrs. Rick in the house.
Ah, usijali, soon you're gonna be Mrs. Ricky. Very soon. And you know what? Nitaenjoy sana maisha ya kuishi na wewe. Anyway, baby, time imeenda sawa. You dress up now, we have to go. Mi kesho na kazi nyingi ofisini, so inabidi mimi niwahi kwenda kupumzika. Kesho natakiwa ofisini asubuhi sana na kazi nyingi za kufanya.
Usiseme tu na mwai mkeo.
Sasa maneno gani tena unaongea Devota? Mke wangu, habari za mke wangu zimetoka wapi? Please dress up, we have to go. Dress up twende. Acha wivu basi. Afu huo ni wivu wa kimaskini. Please.
Penzi lako mimi najua ni noma. Acha nitafute ili baby tuje tuzidishe mapenzi wanakonda na wako.
Bora nsonge nkiwa nawe far away, tiba moyo takingoja nyozi konge fair play.
Ricky, hivi unajua nimemdanganya mama yangu kwamba nasafiri naenda Nairobi kikazi kwa ajili ya kuspendi tu na wewe wiki moja hapo.
Ndio maana wanakupenda sana mtoto. Na hiyo wiki moja mimi nitahakikisha na kuingiza nyumbani kwangu, tunapika na kupakua pamoja. Alafu hapa tutaenjoy. Unajua hii ndo kama chimbo langu, mara nyingi wanapenda kuja. Sometimes kuna siku najifeel hutaki kurudi nyumbani, kitanda unakichoka. Basi mara nyingi wanakuja kupumzika hapa. Sisikii makelele ya mtu wala nini. Kwa hiyo hapa ni kama nyumbani kwangu. So tutaenjoy pamoja, sawa?
Unajua yule mwanamume nimemchoka sana, yaani simpendi, sitaki hata kumuona.
Mimi sinakwambia kila siku. Wewe umewahi tu kuolewa, akiwa ulizaliwa kwa ajili yangu.
Unamdanganya baby.
Na nakudanganya. Mimi? Labda wewe ndo baadaye uje unigeuke.
Ungejua ninavyokufikiria, ninavyokuwaza kila wakati.
Eti.
Hujui tu.
Unanipenda?
Sana.
Nakupenda pia. Kwa mtoto unanibania sana wewe. Ah.
Wewe kila unapotaka tuonane tu tunakutana bar, restaurant nini. Chumbani hutaki. Sasa mimi mwili wako naishia kuona kwenye jeans tu, eh? Tuko kidogo uwe chumbani na handsome boy nini anakushikashika, si unajua? Mimi mapenzi najua. Hello.
Baby, sorry, mpenzi wangu.
Hello. Hi.
Uncle baby, poa.
Mambo. Sawa.
Poa.
Mimi nipo nimekusubiri, unajua juu yako mimi naweza nikakata masaa 12 hapa.
Unataka kuniambia unaweza kukaa kuanzia saa 12 mpaka 12 ya jioni unasubiri tu?
Of course, why not?
Wow. Haya basi funga funga tuende.
Yeah, actually me I'm done. Nilikuwa nakusubiri wewe tu. What, we go? Naitwa Mr. Ricky. Sijui nikusaidie nini ndugu yangu.
Naitwa Ustaz Bakari. Mimi nafikiri Mr. Ricky nakufahamu sana muda mrefu. Shekhe wangu, nimekuja nikupe kisa kimoja. Siku moja kulikuwa kuna mfalme mmoja. Huyu mfalme alijaliwa mali nyingi sana shekhe wangu. Wanawake wazuri wengi, kila kitu. Maana shekhe wangu, ninapomzungumzia mfalme kuwa nafikiri unaelewa balaa la mfalme anapokuwa shekhe wangu. Pembeni ya mfalme shekhe wangu kulikuwa kuna maskini mmoja. Maskini alikuwa yeye na yuko na mkewe pamoja na kambuzi chao kamoja. Siku moja bwana mfalme alitembelewa na wageni. Ninapozungumzia wageni katika himaya za kifalme nafikiri unaelewa wageni wanakuaga shekhe wangu. Mfalme aliwaagiza vijakazi wake shekhe wangu waende kwa yule maskini, waende kuchukua kale kambuzi. Akachukuliwa kale kambuzi, kakaja kakachinjwa. Shekhe wangu, yule maskini leo ilimuuma sana, alisononeka sana katika nafsi yake, moyo wake ulimuuma mpaka akawa anakufuru Mungu. Ewe Mungu, mimi nimekukosea nini shekhe wangu? Kitu gani ambacho kwangu ulichokuwa unakitaka ewe Mola sikukifanya kwa ajili yako? Ibada zote nafanya Alisononeka sana, roho ilimuuma sana shekhe wangu, mpaka mwisho wa siku akawa anabaki analia huku moyoni mwake donge limemshika, hajui nini cha kufanya shekhe wangu.
Nimekusikia She Bakari.
Bakari
Kiukweli mfalme alikuwa na makosa sana, na kwa mujibu wa sheria ilibidi adhibiwe.
aswa ni kweli unachokisema, lakini ipo siku nitapata wasaha shehe wangu, nitakuja kukupa maana ya hadithi hii.
Sasa unajua mimi na kazi nyingi, so kwa kama kitu umekizungumza sasa hivi ningependa tu nifafanue, uniambie bwana, hiki kisa kina maana gani, kwa sababu sikufahamu, nimekuona sasa hivi alafu umekuja direct umenipa kisa. Kwa hiyo niambie tu una maana gani ndugu yangu.
Shekhe wangu, jazakallah, Mwenyezi Mungu anapojalia ataponipa tena wasaha, na wakati mwingine shekhe wangu nitakuja kukwambia ina maana gani. Asante sana.
Baby, samahani sana, yaani nimechelewa, huwezi amini. So unajua foleni.
Usijali.
So tunaweza kwenda ama au bado unataka ujirembe?
Ya, tunaweza tukaenda. No, nipo fresh, tunaweza kwenda. Ila kuna kitu nataka kukwambia kidogo.
Sure.
Fundi amepigia simu anasema amemaliza ujenzi, kwa hiyo anahitaji pesa zake ambazo zimebaki.
Sawa, hiyo haina neno. Hivi ni kiasi gani kwa kimebakia?
Milioni 3.
Milioni 3. Basi sawa, kesho mchana wewe njoo ofisini kwangu. I'll solve it. Alright?
Nakupenda mume wangu.
Eti. Let's go basi.
Farida. Time zimeenda, inabidi tuondoke hapa. Mimi inabidi niwahi nyumbani na wewe inabidi umuoe mume wako. Tuondoke zetu. Kule ofisini nilikuwa naona mauzauza tu yamenitokea, ndio maana nikaamua nikutafute ili uniwaze kidogo.
Mazoeza gani tena?
Ah, achana nayo. Achana nayo.
Alafu siti, leo nilipomwaga mume wangu nahisi kagundua kitu. Kwa sababu nilipomwambia akaniambia, najua unapoenda sipo uliponiaga. Nilistuka, lakini moyo wangu nikaufanya mgumu kidogo.
Sasa hayo ndio mauzauza yenyewe ninayozungumzia. Unajua leo ofisini alikuja bwana mmoja hivi. Sikumuelewa. Jitambulishe tu jina moja, bwana anaitwa Bwana Bakari, Ustaz Bakari.
Nani?
Bakari ni
Mtume? Ni mume wangu ujue. Kasemaje?
mumeo. Embu vaa tuondoke. Karibu sana Bwana Bakari.
Asante. Unaonekana ni mkarimu sana.
Kawaida tu, si unajua bwana, ofisi zetu hizi lazima kidogo uwe na nyuso za bashasha unapopokea wageni. Kwa hiyo ni kazi.
Sawa sawa. Na ukaona ukarimu wako ulete mpaka nyumbani kwangu.
Una maana gani Bwana Bakari?
Shekhe wangu, natumai unamjua Bi Farida. Shekhe wangu, hakika Farida mimi ni mke wangu. Najua una uwezo wa kila kitu. Una mali, una nguvu za ushawishi wa jambo lolote shekhe wangu. Unaweza kufanya jambo lolote, lakini kumbuka hauwezi kumshawishi Mungu. Shekhe wangu, kambuzi kangu kamoja tu shekhe wangu, bado umekachukua na ukaamua kuwachinjia wageni wako shekhe wangu. Farida mimi ni mke wangu na nimempata kwa kudra za Mwenyezi Mungu tu. Kakutamanisha nini wewe Farida? Kitu gani ambacho umependa kwa mke wangu pale? Ukuona bado shekhe wangu mpaka ukaona uingie pale pale? Au kwa sababu sina uwezo, ni masikini mimi? Unajua kabisa kwamba sina uwezo wa kukufanya jambo lolote shehe wangu.